Mtangazaji wa Wasafi Media Maulid Kitenge ameposti kwenye Instagramu yake picha ya mchezaji wa Azam Fei Toto na kuandika hivi na nukuu, Mwanamboliko alijinadi sana kwamba Fei Toto lazima atavaa jezi namba 6, tena kwa kuwatumia wachambuzi waliojaa tamaa. Bahati mbaya matokeo yamekuwa sifuri kwa sababu Azam wamepigilia msumari wa mwisho kwenye jahazi la Zanzibar na kaka Mwamboliko na wenzake wametoka patupu. Sura zao zimewashuka kwa sababu walipiga sana kelele ndani ya gala la mahindi. Aliendelea kusema, Mwamboliko amezoea kusema uongo yeye na genge lake. Nakumbuka aliwahi kutuaminisha kwamba Nzoki alikubali kulambishwa asali na kamwe atabaki pale mkutanoni, lakini historia haijawahi kushindwa kwa sababu leo vitabu vya hekima vinatukumbusha Nzoki aliondoka baada ya kula chakula cha mchana pale ukumbini ya Nzoki ya jahazi. Mwanamboliko, endelea na kikundi chako cha wahuni kwa sababu Fei Toto amekuwa dhahabu, hakuna fedha inayoweza kumnunua. Mbaya zaidi, bosi wako kwenye usajili anakumbushia fuko la madeni yake ya nyuma. Fei Toto hawezi kusajiliwa na madeni. Mwisho wa kunukuu.